Yeah, mambo vipi mda wa nguvu? Karibu katika YouTube channel yangu naitwa Talent. Na please, na kama hujasubscribe naomba subscribe. Na kama tayari wewe ni mwana subscriber basi nashukuru kwa kuendelea kufuatilia masomo haya kila siku. Leo nimeletea namna ambavyo tunaweza tukapiga beat ya hip hop, lakini beat ya hip hop ambayo ni ngumu. Okay, kuna hip hop lakini pia kuna hardcore hip hop. So leo nitakwenda kuelekeza namna ambavyo tunaweza kupiga beat ya hip hop ngumu. Yeah. So kama zile hip hop za kina Billnass na nini na nini za kuimba imba za kina weusi, ile the real hip hop, okay? So hii ndio beat ambayo tutakwenda kujifunzia. Ni beat ambayo haina mambo mengi, haijapangwa, lakini ni beat ambayo ni project ambayo itakwenda kutoka, lakini kwa sababu iko na kitu kizuri nikaona acha niwaletee ndugu zangu, ili muweze kujifunza baadhi ya vitu muhimu, vitu muhimu, kwa sababu tupo katika ule mwendelezo wa kuhakikisha kwamba katika channel yetu tunapata vile vitu muhimu sana katika masuala mazima ya utengenezaji wa instrument, kwamba kuhakikisha kwamba hatukosi aina ya muziki wowote katika YouTube channel yetu. So tutakuwa na hii ni vocal ya msanii ambaye ameimba, lakini tutakwenda kusikiliza beats ambavyo ina bounce. Okay, by the way beat haiko mixed, sija mix chochote, na sipo kwa ajili ya kuelekeza mixing, nipo kwa ajili ya kuelekeza namna ambavyo tunaweza tukapiga beat ya hip hop, lakini the real hip hop, yani ile hip hop yenyewe ngumu kabisa. Okay, kwa tusikilize na tusikilize beat kidogo, then baada hapo tutakwenda kuchambua kitu kimoja kimoja, ni vitu gani ambavyo tulikuwa tumefanya ndani na vitu gani tulikuwa tumezingatia pia. Kwa tusikilize kidogo, then tutarudi kwa ajili ya kufanya review. Oh, sorry, hapa nimekosea kuseti kitu. Kuna vitu kidogo nimechanganya hapa. Twende. So kama ukiangalia ni beat ambayo haina vitu vingi, haina mambo mengi, iko very simple. Lakini so hii ndio beat ambayo anaweza kaimbia mwana hip hop kweli kweli, mwana hip hop ambaye haimbi. Achana hizi hip hop za sasa hivi zinazochanganya na mambo ya autotune. So hii ni hip hop yenyewe ambayo msanii akiimba haweki autotune, haweki chochote, chorus ngumu, verse ngumu. Unaweza kumpigia vitu kama hivi hapa. Sasa tulipigaje? Tuende tukaangalia moja kwa moja ndani. Tuanza kwanza kwenye upande wa drums, tusikize drums ambavyo zinalia. Yeah, labda tufungue mpaka huku. Yes, drums ziko simple, hazina mambo mengi, ziko clear kabisa. Ni kiki tu. Ya, kiki sija mix, sijafanya chochote, lakini nimehakikisha nimepata kiki ambayo ni nzito kweli kweli. Pia nikatumia hats. Yeah, na snare. Yeah, snare ni ya benga. Ya kuhakikisha kwamba hip hop yangu inakuwa kidogo ina vibe. Kwa hiyo nilikuwa nimetafuta snare ambayo ina vibe. Kwa hiyo pia unaweza kutengeneza hip hop, lakini kuna hip hop ambayo ina vibe na kuna hip hop ambayo imepoa. So mimi nilitaka ya vibe, that's why nikatumia kitu kama hichi hapa ili kupata ile snare ambayo itakuwa inachangamsha beat yangu. Kwa hiyo naye pia unaweza ukatengeneza beat ya hip hop ambayo iko na vibe, basi angalia snare zile ambazo pia ziko na vibe. Kama ni beat ya hip hop ambayo ni ya kusikilizika, basi unahakikisha utafute zile snare ambazo kali, kwa sababu zile kali ndio zinakuwa zinaleta vibe. Kwa hiyo kama beat imepoa, hakikisha unapata zile snare ambazo zimepoa. Kwa hiyo drums zetu zilikuwa kama hivi. Yes. Zilikuwa kama hivi, hazikuwa na mbwembwe.
So kitu kingine nilipiga hili hapa, hii ni string ya tusikie yenyewe. Hii nimetumia kwenye plugin ya FL, hii inaitwa Flex Essential Strings, zipo humu utakuta. So nilianza kupiga hii kwa sababu nilitaka kupata kitu fulani ambacho kitakuwa kina huzuni, at the same time kina feeling. Ya, kina huzuni, kina feeling humo humo. Pia nika EQ, nikitoa EQ nadhani utasikia kitu kinacholia humu ni hivi. Nikiweka kwa hiyo nilikuwa nimekata tu hizi midi, lakini huku sikufanya chochote. Nimekata tu hizi midi, frequency mbaya. Ya. Kwa hiyo tukiachia kwa pamoja hapa. Yeah. So hapo naona kuna kitu kidogo kinaanza kueleweka katika biti yangu. Kuna vitu kidogo tayari vinaanza kuja vizuri. So kitu ambacho kingine kilifuata, nikapiga hizi piano zikawa kama zinajibu. Yep. Kwa hiyo hizi piano pia nilipiga hivi kwa sababu nilikuwa nataka pia vibe iwe ni hip hop ngumu, lakini pia kama ni mtu atakuwa anasikiliza katika gari yake, basi yeah, anaweza kaa na bang ya kichwa kina swing nini. Ndio maana ya kuzipiga hizi ziwe zinaitikia hivi. Then kitu kingine nilikuja nikapiga nini? Yeah, okay. Kitu kingine nilikuja nilipiga bass. So then sasa hapa mtanielewa kwa nini nilisema watu mchukue hii bass. Bass engine ndio almost hivi ndio bass ambayo naitumia katika beat zangu zote. Yani ni noma, yani ina bass kali, bass nzito, bass zimejaa, bass zinakunguta kweli kweli, na ziko bass za muziki yote mpaka za mapiano. Kwa hiyo nimeshapa watu wengi, so kama bado hujapata hii tuwasiliane kupitia namba ambazo nitaziweka hapo mwishoni, ili niweze kukupatia iweze kukusaidia ndugu yangu. Kwa hiyo nilipiga bezi na tukisikiza bezi yenyewe kama yenyewe ina sound hivi. Haina mambo mengi, iko very simple, iko very clear. Haija tembea tembea, nimepiga tu simple tu bas. Hii ni kitu ambacho unaweza kupiga hata wewe mwenyewe. Yeah, kwa hiyo tukisikia katika beat inakuwa hivi. Sasa nikaona bado kuna kitu inabidi kiingie hapa ambacho sasa maybe kitaziba mapengo katika beat yetu. So ndo nikaitumia a string orchestral. Yeah, kama huna hii tuwasiliane na string nzuri sana na naitumia. Iko the best. Yeah, nikatumia kwenye package hii hapa ya string ikanipa kitu kama hichi hapa. Yeah, hii yote ni kuleta utamu, pia kuleta vibe, lakini pia kuhakikisha kwamba yeah, this is real hip hop man. Yeah, okay.
Kwa hiyo tukisikiza katika beat tutapata kitu kama hichi hapa. Yep. So kitu cha mwisho ambacho nilikuja kupiga ilikuwa ni hii hapa. Hii ndio chords ambayo ilitembea. Hii ilikuwa ni Anexas. Yes, nikaacha hizi reverb kwa ajili ya kupata mwenyewe nilikuwa najua nilikuwa nataka nini, kwa sababu mtu mwingine anaweza kwambia toa reverb, lakini usitoe kitu kama mwenyewe ulikuwa na sababu za msingi za kukiweka. Kwa hiyo mimi niliacha hizi reverb kwa sababu nilikuwa nahitaji kwamba vinanda kama vile vina space, kama vile vina sambaa. Nikitoa hii nikiweka, yeah, vinakuwa kama vinasogezwa nyuma, afu kama vinakuwa kama vinatia huruma hivi. That's why nikaacha, nilikuwa nataka hivyo. Kwa hiyo ukisikiliza kwa pamoja ita sound hivi.
Mindo wa kwanza clever clever, mindo naanza,
Yeah. So baada ya hapo kitu kingine ambacho nilipiga ni intro. Alafu intro iko very simple tu. Ni vitu hivi hivi, ni hivi hivi tu, lakini nilivipunguza hapa. Kitu ambacho niliongeza ni kitu kimoja tu. Hiki hapa ambacho nilipiga hivi. Sasa hichi pia kipo katika orchestral. Hii hapa kinapatikana hapa, kinaenda kwenye solo hii hapa, violin vibrator nilitumia. Kwa ukisikiliza katika beat itakuwa na sound kama hivi.
mindo wa kwanza clever clever,
Okay, so maybe tuseme tusikilize na vocal, tumsikie huyu jamaa ni mwana hip hop, so ndo alipita katika hii beat na anaimba hip hop ngumu. Sasa nikisema kama hii ni beat ya hip hop ngumu, sikiliza alichokiimba, nadhani ndio tutaelewana vizuri japo kwa uchache.
mindo wa kwanza clever clever, mindo naanza over over, na kuna kama mkwanza never and ever, amjui nafunza mindo ex lover, nite mkali ama VIP, ndana safari na wafunza mafasi dasto mbali memba TZ, don't go the worry skize cheki kwa TV. Ah, kama ndanenga kali navo brazy wapya wana malenga cheki wako crazy.
Okay, nafikiri hapo sasa utakuwa umenielewa ndugu yangu. So nakwenda kutoa ofa kwa ndugu zangu. Kama kuna mtu labda natoa ofa kwa yote atakayetaka hii data aende akafanye chochote na nitumie mimi niweze kuikagua na kumshauri kipi cha kufanya, basi tuwasiliane. Nitatoa hii data ya hii beat ya kwa producer yote ambaye atawasiliana na mimi, na wewe pia utakwenda kupiga vitu vyako ambavyo utakwenda kucreate, then baada hapo utanitumia, alafu mimi nitakupa credit katika kile ambacho umekifanya na kukushauri vitu ambavyo ungepaswa kuviweka na vitu ambavyo ungepaswa kuvitoa. Kwa naamini kupitia hivyo kwa namna moja au nyingine inaweza kukusaidia. Kwa hiyo tuwasiliane kwa mtu yote ambaye atataka hii data, vocal ipo, then utaenda kufanya arrangement, kwa sababu hii ni ngoma ambayo bado sijaipanga chochote, iko tupu. Unaona hapa hamna arrangement yoyote. Kwa hiyo kama na wewe pia utapenda kuweka mkono wako, basi tuwasiliane, nitakutumia na utakwenda kufanya chochote ambacho utapenda, then utanitumia, tutasikiliza na mimi nitakupa credit zako. Kama kuna popote ambako utakuwa umefeli, basi pia mimi nitakusaidia kukuweka sawa. So namba zangu ndo hizi hapa. Ya, kwa ambao mko Tanzania mtaanza na hii hapa, mtatumia hii ambao mko Tanzania mtatumia hii ambayo inaanza na 07. Kama upo nje ya nchi utaanza na hii jumlisha 255 Tutawasiliana WhatsApp kama unataka kunipigia utanipigia kwa WhatsApp. Ndio hivyo, kwa sababu hii huwezi kupiga, mimi niko Tanzania, wewe uko nje za nchi, otherwise sababu utumie pesa nyingi sana. Kwa hiyo tuwasiliane WhatsApp. Then wa Tanzania tuwasiliane hii hapa ya kwanza. Mimi nasema sina la ziada, tusikize tena kwa uchache kitu ambacho kilifanyika hapa. Yes, ni vitu hivi hivi, lakini hapa nilipunguza tu intro nikapiga kitu kimoja na beat yangu ikawa hivi. Kwa hiyo kama ukisikiliza unapata kitu kama hichi hapa.
Mindo wa kwanza clever clever, mindo naanza over over, na kuna kama Mkwanza never and ever. Amjui nafunza mindo ex lover, nite mkali ama VIP, ndana safari na wafunza mafasi dasto mbali meomba TZ don't go the worry skize cheki kwa TV. Ah, kama ndanenga kali navo braze wapya wana malenga cheki wako crazy refa shapiga kipenga na goli liko wazi gambani na chenga kisha nafunga kwa posi mindo nyota mesta japo sijawahi kutoka ona navyokataa wanaojifanya vishoka tena ni nyota sadi mbadi huitwa sweka ilata nkikaba unisikii kuropoka nafunga.
Okay, so unaona kabisa kama producer amefanya vitu vyake na msanii pia amejitahidi kufanya vitu vyake. Kwa producer ndo mtu ambaye unapaswa kuanza mziki mzuri, msanii anakuja anamalizia. Kwa hiyo usitegemee mziki mzuri ukaanzia kwa msanii, producer ukapata ideas kutoka kwa msanii, utakuwa umefeli. Kwa hiyo ndio jinsi tunavyofanya, na hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza hip hop ngumu. Mimi sina ziada, ni Talent. Tukutane tena katika masomo yanayofuata. Asante kwa kunifuatilia, asante kwa kushow love, na kama wewe ni subscriber mpya usisahau kusubscribe. Sina ziada, nikutakie mafanikio mema katika kazi zako. Chao.